Kwa majina naitwa Wastara Chipaka, ni afisa kilimo kutoka Lindi Manispaa, na hapa tuko kwenye banda la Lindi Manispaa na tuko kwenye vipando vya mboga mboga. Kwa hiyo kuna mboga ambazo tumepanda kwa ajili ya kuwaelekeza wakulima na kwa ajili ya kuwashauri wapande wakiwa nyumbani kwa ajili ya kuongeza lishe ya familia. Kwa hiyo hii hapa ni chanyezi kama unavyoiona, imepandwa kitaalamu kwa nafasi za sentimita 60 kwa 60 kati ya mche na mche na kati ya mstari na mstari. Karibu. Hapa tuko kwenye kipando cha nyanya, na hii nyanya ni aina ya Victory kwa ajili ya kuonyesha wakulima namna ya kupanda na kujifunza kuhusiana na magonjwa na vile vile jinsi ya kudhibiti wadudu, na pia tunawaelekeza na tunawashauri namna ya kupanda kitaalamu ili waweze kupata mavuno mengi zaidi. Na hapa tuko kwenye mchicha. Huu unaitwa mchicha lishe, ni kwa ajili ya kuwaelekeza wakulima na kuwashauri kwa ajili ya kutumia mchicha. Na mchicha huu tunaupanda hapa una mwezi mmoja, kwa hiyo uko tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo hata wakulima wetu tunawashauri wapande hata nyumbani kwa ajili ya wanaweza kupata mboga kwa urahisi, na pia wanaweza wakatumia zao hili kama biashara, pia wanaweza kujiongezea kipato. Hapa tuko kwenye kipando cha bamia kama unavyoziona hizi bamia bado hazijaanza kuzaa, lakini pia tunawashauri wakulima waweze kutumia bamia hizi kwa ajili ya lishe na pia vile vile wanaweza wakatumia kama kwa biashara. Na hapa tuko kwenye kipando cha nyanya chungu kama unavyoziona. Tunawashauri wakulima pia waweze kulima nyanya chungu kwa ajili ya biashara na pia kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kujiongezea lishe ya familia. Kwa hiyo tunawashauri pia wakulima wetu wapande nyumbani bustani ndogo ndogo kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Na hapa tuko kwenye kipando cha bilingani kama unavyoziona hapa, hizi ni Black Beauty. Kwa hiyo hizi tunawashauri wakulima wetu watumie mbegu ambazo zinatoa mavuno mengi kama unavyoziona hizi, ili waweze kupata mavuno mengi zaidi.
Lakini labda pengine samadi, kuna sehemu maalum ambako wanazalisha samadi, pengine kuna mradi labda wa serikali wa kwamba mnaweza kupata samadi kirahisi.
Na hapa tuko kwenye kipando cha pilipili hoho kama unavyoziona. Kwa hiyo hizi ni mbegu fupi au kwa kitaalamu tunasema
Kwa mfano kama ni
ni hybrid. Kama unavyoziona kwamba zinaanza kuzaa zikiwa bado ndogo. Kwa hiyo hapa jinsi unavyoendelea kuzitunza ndo zinavyozidi kukupa mavuno zaidi. Kama unavyoziona hivi bado ndogo, lakini zina mavuno na nyanya ziko nyingi, yani kwenye mche mmoja unapata mavuno mengi. Na hapa tuko kwenye kipando cha vitunguu, na pia tunajaribu kuwaonyesha wakulima wetu, kwa sababu wengi wanaamini kwamba huku kwetu vitunguu havifanyi vizuri, lakini hapa tunajaribu kuwaonyesha kwamba hata huku kwetu tunaweza tukapanda vitunguu na vinafanya vizuri na unaweza ukapata mavuno mengi zaidi. Hapa tuko kwenye kipando cha karoti, na hizi zinachukua miezi 3 tangu kupanda mpaka kukomaa. Na pia tunawashauri wakulima waweze kupanda hizi karoti kwa ajili ya afya na pia kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo tunawasisitiza waendelee kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye banda la manispaa ili waweze kuja kujifunza mambo mazuri na pia waje kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na mazao na pia kuhusu mifugo. Tunawakaribisha sana. Asante.
Mimi naitwa Hussein Mapili, afisa kilimo Manispaa ya Lindi.
Hii unachokiona ni teknolojia ya kilimo cha mjini ambacho kinamfanya mtu wa kawaida katika nyumba zake nyumbani kawaida analima, anatengeneza, anaweza akalima ikawa ndani, wapi, kwenye bustani. Hii ni aina ya teknolojia ambacho unaweza kwa mtu wa kawaida analima, anatengeneza. Hili ni chuma, haya ni mabomba kama unavyoona hapa, yametobolewa, yameingizwa nyasi na aina ya udongo ambao sio mwingi, nyasi ndio nyingi, udongo ni mwingi. Kwa hiyo hizi ni Chinese. Kwa hiyo hapa hii ni teknolojia ambayo unaweza ukaitumia kwa kilimo cha mboga mboga, na baada ya kupanda kama hivi unaweza ukavuna zaidi hata mara 5, mara 6 hadi mara 10 kutokana na mwenyewe utunzaji wako wa hii teknolojia. Hii teknolojia ni nzuri sana, haihitaji udongo kama mnavyoona, haya ni mabomba na machuma. Karibuni sana. Kama unavyoona hiki ni kilimo cha mjini ambacho unaweza ukapanda nyumbani kwako, ukapanda kwenye bustani, nje ya bustani yako ya nyumbani. Huu ni mfuko wa safleti umejazwa udongo, umepandwa spinach tayari kwa kilimo cha mboga mboga cha mjini. Unaweza ukapanda gorofani, chini, ndani, varandani, na unaweza kuvuna mara 3 hadi mara 4. Unavyoona hiki ni kipando cha sunflower. Hii ni aina ya alizeti ambayo tunajaribu kuipanda huku kuipanda katika eneo la manispaa. Hapo awali ilikuwa hili zao wakulima wengi hawalipandi. Tunajitahidi kuwahamasisha ili waweze kulipanda, na hapa tumeweza kulima kama mfano. Hii unaona kwa ajili na lengo kubwa la hili zao ni kwa ajili ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti, na lengo kubwa kwa ajili ya wakulima wazalishe mafuta na tuweze kuongeza zao la biashara. Kwa sisi Lindi Manispaa mazao yetu ya biashara ni matatu tu: korosho, ufuta, karanga, na pamoja na hili tunataka liwe la 4. Kwa hiyo tunawashauri wakulima, ndio maana tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza ili kuweza kuwashawishi na kuwapa elimu ili waweze kulima na kujiongezea kipato kwa ajili ya kupunguza umaskini wa kaya. Hiki ni kipando cha mtama kama unavyokiona, huu ni aina ya baraka. Hili ni zao kuu kwetu la chakula katika ekolojia yetu ya kilimo. Mazao yetu ya makuu ya chakula ni muhogo, mtama na jamii ya mikunde. Kwa hiyo hii ni aina ya baraka kama unavyoona, ipo hapa kwa ajili ya kuwafundishia wakulima. Kama unavyoona nafasi ya kupanda hapa ni 60 kwa 75. Hapa tupo kwenye kipando hiki, ni kipando cha mahindi. Haya mahindi ni stuka, ni chotara mahindi. Hii kwa ajili ya shamba darasa kwa wakulima. Kwa hiyo lengo kubwa la maonyesho ya Nane Nane hapa, lengo kubwa ni kuwafundisha wakulima kwa vitendo. Kwa hiyo hii ni aina ya mahindi stuka. Hii inatoa gunia 38 kwa ekari, na kama unavyoiona ni mbegu hybrid, mbegu fupi, na kama unavyoona mkulima akifuatisha kanuni bora za kilimo anaweza kupata hadi gunia 40, 35 hadi 40. Hapa tupo kwenye hiki ni kipando cha mbaazi, ni aina ya Ilonga wani. Upandaji wake ni sentimita 90 kwa 90, na kama unavyoona hapa hii imepandwa tarehe 10 mwezi wa 5 2018. Hili ni zao la chakula na biashara kwa wakazi wetu wa manispaa ya Lindi.
Hapa tupo kwenye kipando cha ufuta. Kama unavyoona, huu ni aina ya Lindi White 2002. Huu ni ufuta, ni zao kuu la pili la biashara baada ya korosho. La kwanza ni korosho, la pili ufuta. Kwa hiyo kama unavyoona, sentimita nafasi ya kupanda ni 10 kwa 50 kwa 10. 50 kwa 10, na ekari moja unaweza ukavuna ukapata kilo 300 hadi 600. Kwa hapa tumeweka ili wakulima waweze kujifunza, waweze kuongeza kipato pamoja na kupata mavuno mengi na kuongeza kipato. Lengo kuu ikiwa ni kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Hapa tupo kwenye mimea hii jamii ya mikunde. Mimea jamii ya mikunde, haya ni mazao ya chakula. Mazao ya chakula kwetu ndani ya Manispaa ya Lindi wakulima wanatumia kunde zenyewe au majani. Kwa hiyo ni mazao ya chakula na mara nyingi wanatumia kama mboga. Kama mboga. Kwa hiyo hapa tupo Nane Nane kwa ajili ya wakulima waweze kujifunza kwa vitendo. Hapa tupo kwenye kipando cha viazi.
Asante DJ.
Hivi ni viazi vitamu.
DJ. Kwa wale ambao wanafika kwenye mabanda yetu ya NMB, basi waweze kupata huduma zetu hapa.
Kwa ndo tunajitahidi kuwafundisha, kuwapa elimu wakulima wetu waweze kupanda viazi.
Lakini kumbuka NMB ina gari kubwa kabisa kwa ajili ya ATM, unaweza kutoa, kuweka pesa, kufungua akaunti.
Kwa wakulima wa Manispaa ya Lindi imekuwa ni nadra sana wao kulima viazi, lakini kwa tumekuja Nane Nane hapa tumelima kama hivi ili wakulima waweze kujifunza na waweze kutambua kwa ndani ya Manispaa ya Lindi unaweza ukalima viazi ukavuna.
Jongee kwenye viwanja vyetu vya NMB, utaona mabanda yetu mazuri sana. Lakini vivyo tuna wakala, tunasema karibu kwa wakala wetu ambaye yuko hapa, lakini tuna wakala nchi nzima katika kila wilaya. Lakini kumbuka NMB ni benki kubwa katika nchi hii, unaweza kupata huduma sehemu yote kijijini. Kwa hiyo ukifungua akaunti ukiwa sehemu ya Nane Nane, basi tunasema kwamba ni mteja wa NMB popote pale.
Hiki ni kipando cha miogo kama unavyoona. Na miogo kutokana na ekolojia yetu ya kusini, Lindi Manispaa ikiwemo, hili ni zao kuu la biashara, zao kuu la chakula.
Kumbuka NMB 88 kumenoga. Maana leo tuna mambo mazuri mpaka tarehe 9 utahudumiwa hapa kila kitu. Kumbuka unapata huduma zote, ushauri wa kibiashara, ushauri wa kikopo na kila kitu utapata hapa.
Kwetu sisi mazao ya chakula ni muhogo namba 1 na mtama. Kwa hiyo muhogo, nafasi ya kupanda muhogo kwa muhogo ni sentimita meta 1 kwa 1, mstari kwa mstari meta 1, mti kwa mti meta 1.
Basi kwa leo bali basi mweze kusogea karibu uweze kujua vitu vyetu vinaendelea. Karibuni sana.
Kama unavyoona hiki kipando kwa ajili ya kuwafundishia wakulima kwa vitendo. Asanteni sana na karibuni.